Sheria hii kupitishwa inamaanisha kwamba usalama wa taifa wakiua mtoto wako, mke wako, wazazi wako au ndugu yako yoyote, unatakiwa uwapongeze, uwapigie makofi, uwashukuru. Kwani ukihoji, ukilalamika kwamba kwa nini mumeua, watakuwa na haki ya kukufungulia kesi ya kusambaza habari za uongo. Kwa sasa ufanyeje? Kwa mfano, wakiua mtoto wako, mama yako, ndugu yako, uwashukuru au ukae kimya kwa sababu wana haki ya kuua watakavyo? Ni kweli kibinadamu, wewe uliye mwanadamu unayesikiliza hapa, kweli unaweza ukawa kimya, umemuona aliyeua au aliyeua amekuja kujitapa kwako kwamba nimeua kwa ajili ya kulinda kazi yangu, kwa ajili ili, kwa sababu mtawala aliye juu yangu au watawala walio juu yangu wangefurahishwa zaidi mimi nikiua mtoto wako. Je, wewe uliyefiliwa, uliye ambaye mwanao kauliwa, mkeo, mama yako, ndugu yako kauliwa, ni kweli utakapomsikia mtu huyo huhitaji kuongea, na ukiongea unafunguliwa kesi ya kusambaza habari za uongo? Swali langu ni kwa sheria hii kupitishwa, sheria hii kupitishwa, kwa sababu tayari imeshapitishwa na bunge la kishetani kuwahi kutokea, limeshapitishwa na bunge la kishetani na haijulikani kama rais alishasaini au hajasaini, lakini kwa vyovyote vile rais asingekuwa nyuma ya sheria hii. Kwanza angezuia hata mswada wenyewe ama mjadala wenyewe angezuia, kwa sababu huwezi ukasema sui bunge ni muhimili huru. Huo ni muhimili huru kwenye makaratasi, lakini bunge hujadili matakwa ya mtu na hupitisha matakwa ya mtu. Mtu akiwa muovu aliye juu inapitisha matakwa maovu matupu, na mtu akiwa mwema aliye juu hupitisha mema matupu. Kwa hiyo kwamba rais amesha saini au hajasaini, lakini vyovyote vile hatua hiyo moja kubwa ya bunge la kishetani kupitisha, maana yake limesema usalama wa taifa watakapoua watoto wetu kama walivyoua mwanangu na kujitapa kwamba bila kufanya hivyo nisingetosha, tusingetosha kwenye nafasi tulizopo. Ifahamike kwamba nafahamu sheria hii imesukumwa na kutafuta aidha kuhalalisha kuniua mimi, mke wangu na watu wengi walio karibu nami. Hii sheria imesukumwa na kuhalalisha ili itafute uhalali wa kuniua, kwa sababu ni dhahiri kwamba mimi nitaendelea kuongea kwa habari ya kuuawa kwa mwanangu mpaka mwisho wa maisha yangu. Kama vile mhubiri yoyote ana haki ya kuongea kuuawa kwa mitume au kwa Yesu kwa sababu ya kupinga uovu. Mwanangu ameuawa, usalama wa taifa umemuua ili mtoshe kwenye nafasi hizo. Bila shaka mlitafsiri maono na mawazo ya rais Kwamba angelifurahia mkiua, na ndio maana kawaacha kwenye nafasi mlizopo. Bila shaka mlitafsiri maono ya rais kwamba angelifurahia mkiua mwanangu akisikia mumeua, na ndio maana wakati mwingine nikasema aidha aliwatuma, kwa sababu asingeliwaacha kwenye nafasi mlizopo na asingeruhusu hata mswada uletwe bungeni, kwenye bunge la kishetani ujadili kwamba na idara yenyewe ya usalama wa taifa munaitoa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani inaenda kuwa chini ya ofisi ya rais. Na ifahamike kwamba ninazo habari ya kwamba kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani wako watu waliotaka haki itendeke. Wako watu waliotaka haki itendeke. Kwa hiyo kuwakwepa hao ni kuiondoa idara ya usalama wa taifa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ili iende kwa rais. Hii inaleta tafsiri kwamba rais aidha aliwatuma waue mwanangu au walipokaa wao wenyewe walitafsiri kuwa rais atafurahia sana atakapoona Mbarikiwa analia kwamba mtoto wake kauliwa. Na nitaendelea kusema sababu zilizopelekea mwanangu kuuliwa. Sababu kubwa ni mbili, lakini ipo na ya tatu iliyo ndogo, ama na ya tatu. Sababu ya kwanza ni kwa nini nilikuwa nasema wema aliyofanya Magufuli kwa nguvu nyingi. Mimi kwangu ifahamike, Injili na neno la Mungu, hiyo ambayo mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa alisema na sihubiri Injili, napingana na mamlaka, ni mkaidi. Mimi kwangu Injili ni mtu anayefanya wema, kutangaza ule wema kwa nguvu zangu zote ili wengine wajifunze. Mtu wa aina yoyote, mimi kwangu Mungu ni mema. Acha hiyo unayosema mwanasiasa, yeye sio shetani wala sio Mungu, hahusiani na shetani wala Mungu. Mimi nafahamu hata ukiwa mwanasiasa ukifanya jema, huyo ni Mungu anayefanya na inatakiwa upongezwe na Mungu atukuzwe. Ukifanya baya, huyo ni shetani, unatakiwa ukemewe. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo lilipelekea muue mtoto kwa habari ambayo mlizileta na kikripu mlichosambaziana ili mjichochee hasira, kwa sababu kikripu mlichosambaziana ni kile ambacho nilinukuu maneno yasemwayo kwamba mtoto alisema Wailemi kwamba kwa nini rais huyu anaendesha nchi tofauti na mtangulizi wake. Hicho ndio kikripu pekee mlichokisambaza. Sasa clip yenyewe kwanza, mimi nilikuwa nasema, sio mimi niliyesema, ni mtoto alisema. Sio mimi niliyesema, ni mtoto wanasema alisema. Na mimi nikawa natoa tu tahadhari kwamba iwe mtoto amesema, rais ajiangalie. Iwe ni watu wamemsukuma mzazi yule aseme mtoto amesema, basi hao waliomsukuma wamejipanga. Hicho ndio kikripu pekee. Sasa kwa sababu lilitaja tu jina la Magufuli pale, na mwishajua kabisa mimi ndo mtu ambaye nimesifia sana wema Magufuli akiwa hai na baada ya kuto kuwepo, basi hicho ndo kikawatia hasira, sababu hata yule mliyemtuma kikripu hicho ndo mlichomtumia. Nilipoenda kwa CCID hicho kikripu ndo nilichokikuta, hamkuwa na klipu nyingine mnayoonyesha iliwatia hasara. Kwa jambo la kwanza lililowapelekea muue, kwa nini unapongeza wema wa Magufuli? Ulikuwa unapongeza wema wa Magufuli. Jambo la pili lililowapelekea muue ni corona. Nadhani hapo ndipo mlikuwa na haki kwamba napingana mamlaka, kwa sababu mimi kabla ya Magufuli, wakati wa Magufuli, baada ya Magufuli, Nilikuwa nasema korona sio ugonjwa, ni mpango wa